Napewa endorsement. Nimepewa endorsement kwa maharusi, kwa mahafla, kwa kitu gani? Mimi sijawahi simama mbele ya umma hivi nikasema mimi nataka kiti ya MCA, mimi nataka kiti ya mbunge, mimi nataka governor. Nimewahi sema kweli? Lakini wananchi wakikuelekeza hii moto mnaona hii wasiwasi, hii boardroom meetings, hii sijui Nairobi, hii ni nini, inatokea hii Tana Delta. Hata sio huko. Hii mambo yote inatokea wapi? Kuna watu walikuwa wanajua anum callabba wanduine kama mfedir kayeda, hata nikikufa nitaweka ile mimi nataka. Lakini wananchi ndio wanajua yule wanataka, na riziki ambaye pia anayetoa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ukigusagusa wengine, ukigusagusa watu ambaye wametulia, amba sima ambaye amenyeshewa ukafikiria ni paka, ndio unaona mambo ingine yanaamuka. So watu wameona sisi riziki tumesema iko kwa nani? Kwa Allah. Lakini watu wameona kuna dalili ya kuenda nyumbani. Sasa nini ya kuingia ndani ni wapi? Wardei kalea. Mimi ni mtu yenu, hata kama nilikuwa nawachukia, saa hii nitatoa bursary, nitakuja kufanya mchango kubwa sana, nitawapatia location. Assistant chief ni walikuwa wapi? Watu walikuwa watu wakikutana pale, kuna watu kabisa tunajua ni lillahi, roho yao ni safi. Hata katika grupu yoyote ile inakaa, tunajua kuna watu roho yao wanataka jamii inufaike kabisa. Lakini wale wa Mungu nipe mimi, si tunawajua? Heri jamii yote ikose, lakini mimi ni, haitawezekana. Mara hii jamii ndio itafaulu, jamii ndio itapeana wapi? Mwelekeo. Ukiona kidogo yako imeirbama kidogo kiti yako, wacha kuharibu ya wengi. Tulia, uangalie, jameni, nimekosea wapi? Enda piga magoti, hakuna mtu anakuzuia. Piga magoti kwa Wardei, piga magoti kwa Orma, piga magoti kwa Wapokomo, uambie kweli nimewadhulumu miaka 5, sijapeana bursary, sijapeana nisamehe, nisameheni, utasamehewa. Lakini tanu fit kabe, tana kantoche, nikoroge hii ili nifaulu. Hiyo ni sasa mimi sijajiendorse. Sijajiendorse. Watu waende tu waombe kwa msamaha kwa majamii kabisa. Hiyo ndio inatakikana. Hii ingine ya endorsement ya wazee kusema itakuwa na siku yake. Na pia tuheshimiane, watu waheshimu viongozi. Tunaelekea kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, turudi kwa ibada, tusimamishe hii mwezi kabisa, tusimame usiku mzima, tuombe Mwenyezi Mungu, na maybe nusra itapatikana huko ndani. Mimi kwa hayo machache, watu wa Red Cross nilikuwa nataka kuwatambua hapa, nafikiria wametoka. Kwa bwana harusi, hii ni siku yako. Kama tumekuudhi kwa njia yoyote, wewe ndio umetualika na mzee baba yake msichana ndio ametualika. Kama tumekukosea kwa njia yoyote ndani ya hii kongamano, kwanza tunaomba msamaha. Mahali mkusanyiko wa wanasiasa iko, huwezi kosa moja mbili. Kwa jamii yote ya Garsen constituency na wale wametoka Galole, hata pengine Bura, murudi salama, tutazidi kuwa pamoja. Mambo ni mengi, masiku bado ni mengi, tuombe afya, tuombe tukue na uhai mpaka siku ifike.